إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن جاهد جهاده. أما بعد، أحبائي الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na taa yake Allah tabaraka wa taala. Ikiwa hutuba yetu ya leo bado tupo katika mwendelezo wa maudhui yetu ya al-istighfaru wa fadailihi wa thamaratihi, tukielezeana bado na kukumbushana juu ya himizo la kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zinazopatikaniwa katika ibada kama hiyo, na tija atakayovuna kila anayetaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyonukuu hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliyopokea al-Imamu Abu Dawud wal-Imamu Tirmidhi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo inatokamana na sahaba Mtume Ibn Umar, Mwenyezi Mungu awe radhi nao wote wawili, hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, akisema Ibn Umar, kunna, sisi tulikuwa hizo nyakati zetu hizo, nauddu li rasulillah sallallahu alayhi wasallam, tukihesabu kumhesabia Mtume alayhi salatu wassalam, fil majlis alwahid, katika mkao mmoja anaokaa Mtume pale msikitini, akikaa Rasulullah kwenye kikao chochote. Sasa kwenye kila kikao anachokikaa Mtume tulikuwa tukimhesabia jambo gani? Ibn Umar anasema tukimhesabia Mtume miata marra, mara 100 Mtume tukihesabu sisi, akisema rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamehe, watub alayya, kisha nipe tauba ya dhambi nilizokuwa nazo, innaka anta tawwabur rahim, hakika kwa Allah ni mwenye kutoa tauba na msamaha na mwenye huruma. Maneno haya Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema tulikuwa tukiyahesabu kwa Mtume haya anavyoyatamka kila kikao chake, tukirejelea tukimhesabia Mtume mara 100. Swali ni moja la kuuliza la haraka. Je, Mtume dua hii ama istighfari hii alikuwa akiileta kimya kimya au akiitoa kwa sauti? Na kama ilikuwa ni kimya kimya, Sahaba huyu Ibn Umar waliweza vipi kumhesabia Mtume mpaka 100? Kwa maana iliyokuwa wazi, bimaana Mtume alikuwa akitoa dua hiyo, istighfar hiyo kwa sauti. Ndiyo pale Ibn Umar anasema tukihesabu hii, wakati Mtume anaposema rabbi ghfirli, tunahesabu mpaka anafikisha 100. Tena katika kila kikao anachokaa na sisi tukiwa hapo, tunaonyeshwa pupa ya Mtume aliyokuwa nayo kwenye swala zima la ibada ya istighfar, namna alivyokuwa akimtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja kwamba yeye alikuwa kashasamehewa zile dhambi zilizotangulia na dhambi zilizopo mbele zinakuja, kashasamehewa, lakini akimtaka Allah msamaha kwenye kila mkao wake mara 100. Kwa hadithi hii ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma inatuonyesha taswira hiyo. Wa hakadha sha'nu arbab alazaim, na tabia hii ni tabia ya waumini wa kisawasawa, ni tabia iliyobebwa na waumini wa kweli, tabia ya istighfar. Kila wakati wataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Na wallahi tabia hii hautoikuta leo ila kwa jamaatu tablighi, kwa wale ndugu zetu wa tablighi, ndio tabia hizi zao. Hawana haraka baada ya swala kama sisi tulivyo, hawana upesi wao. Wakishasali wakimaliza, kila mmoja anakaa pahali pake, analeta istighfar, hana upesi na ulimwengu kabisa. Hautoipata leo kwa sisi, sitosema ni kina nani, lakini sisi, kwa sababu leo kuna makundi mengi, kila mmoja anavutia upande wake. Sasa makundi hayo ni vigumu sana kuyakuta kwenye tabia hii ya istighfar, vigumu sana. Shamaliza sala yake huyo mbio. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema tulikuwa tukimhesabia Mtume sisi kwenye kila kikao chake akileta astaghfirullah rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Maneno haya Mtume akirejelea mara 100 kwenye kila kikao chake, tukihesabu. Wanachuoni wanasema wa hakadha sha'nu arbabil azaim, na jambo hili la istighfar kwa wingi ni jambo la vigogo vya imani, walkhullas, na watu waliomtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, yaljauna ila Allahi ala dawami, daima wao wapo kwenye kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wayukthiruna taubata walistighfari, na wanakithirisha tauba na istighfar. Sadiqina, tena kwa ukweli kabisa. Mukhlisina ghairi yaisin, tena wakifanya jambo hilo kwa ajili ya Allah, hata siku moja hawakati tamaa. Qad malaat khashyatu llahi qulubuhum, nyoyo zao zimezungukwa na khaufu ya Allah tabaraka wa taala. Nyoyo zao watu hao zimezungukwa na khashyatullah, hawana upesi na ulimwengu. Sasa wanapokaa tunashangaa bana, hata kanzu zipigwi pasi, tunaona labda wanapata dhiki sana. Tunasahau Mwenyezi Mungu aliposema alladhina amanu watatmainu qulubuhum bidhikrillah, na wale waliokuwa na imani vifua vyao vinapata amani kwa utaji wa Allah, nyoyo zao zinapata utulivu kwa kuleta istighfar. Kama wewe na mimi tuko mbio na biashara na vibarua, wao hata wakakaa bila kula ni sawa tu, wanapata utulivu kwa sababu ya astaghfirullah, wanapata utulivu kwa sababu ya subhanallah, wanapata furaha wanaposema Allahu akbar. Arudi kwetu maisha yetu ya leo, ukimpata Muislamu zama hizi uso wake umejaa furaha, ni kwa sababu dunia yake imefunguka vizuri. Ukishampata Muislamu wetu au sisi kwa jumla, Ile sura imejaa furaha. Hapo kasema huyu jamaa leo ana furaha sana huyu. Usione kwamba furaha hiyo ni kwa sababu kasoma Qur'ani sana au kaleta istighfar siku hiyo kwa wingi. Hapana, michongo yake imeingiliana, halalan kana au haram. Ima michongo hiyo ilikuwa ni ya halali au ya haramu, madamu ishatimia siku hiyo, wallahi atakuwa na furaha. Na vile vile utampata kashahuzunika, kashakuwa mnyonge, hana tena nguvu bana, maisha magumu, Kenya yetu hii imeharibika bana, si hatuna kiongozi, hatuna rais sisi. Watu wasema hivyo, si ndio? Fahamu ya kwamba hapo huzuni hiyo, kuishiwa na nguvu hiyo, ni kwa sababu kila dili anayoipanga haiwi, kila biashara anayowekeza haisimami. Hapa sasa Muislamu huyu ni amejawa na ahzan, amejawa na anasema innal insana khuliqa halua idha massahu khairu manua wa idha massahu sharru jazua illa almusallin. Hakika ya mwanadamu ameumbwa na babaiko. Tabia ya mwanadamu yeyote ana tabia ya babaiko. Inapompata khairi mwanadamu hujifurisha na akaona shakamata dunia, yeye ndiyo yeye, na likimpata jambo gumu la kiuchumi, la kiafya, anakunjana kabisa, ana raha. Anasema illa almusallin, isipokuwa wale wanaosali. Wanaosali ni vigumu kuwatambua wanacho ama hawana, kwa sababu siku zote ziko sawa. Akiwa ni furaha ni kwa ajili ya Allah, akiwa na huzuni kwa ajili ya Allah. Yaani Muislamu leo anatakiwa awe na huzuni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe na furaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa musallun, hawa ndio watu wa pekee wasiokuwa na babaiko. Sasa tujiulize sisi ambao tunapatwa na huzuni kwa sababu za kiuchumi, tunapatwa na hofu kwa sababu ya dunia, sala zetu zimefika viwango vya sala? Wachawi wakati wa Firauni waliposujudu sijida moja na wakarudi kwa Allah tabaraka wa taala, sio sijida ndani ya sala, sijida ya shukrani kwa Allah kwa sababu amewaongoza, sio sijida ndani ya sala. Hebu tuangalie fadhila ya kusujudu, uzito wa sujud kwa hawa wachawi wakati wa Firauni. Baada ya kusilimu kwao wakatoa sijida moja tu ya shukurani kwa Allah. Tuangalie uzito wake. Firauni akawekea kila aina ya vikwazo na vitisho, lakini kwa sababu tayari wasasujudu, wamemkubali Allah, wanamwambia nini Firauni? Qalu la dhair, wallahi hakuna tatizo. Unasema lau qati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, eti Firauni unasema utakata mikono yetu na miguu yetu tofauti, mkono wa kulia mguu wa kushoto, mkono wa kushoto mguu wa kulia. Wala usallibannakum, kisha nitawaadhibu kisawasawa, fi judhu'i nakhl, nitawakomelea sengenge na kamba kwenye vigingi vya mitende hivi, tuwakate mikono yenu na miguu yenu na tuwaadhibu kweli kweli. Hebu tazama jawabu iliyokuja kwa pamoja, la dhair, hakuna shida, hakuna tatizo kwa lolote utakaolifanya baada ya sisi kubadilika kwa ajili ya Allah, baada ya sisi kusujudu mbele ya Allah, lolote si tatizo kwetu. Arudi kwa Waislamu walioswali miaka 10 anasali. Sijida ngapi tunasujudu sasa kwa siku? Nyingi sana. Lakini nafikia pale bwana, mimi nahangaika, nimeshindwa bwana, nimekwenda hospitalini hakuna kitu, nikarudi kwa visomo hakuna kitu, ilibidi niende upande mwingine. Huyu aliswali huyu amesali miaka 10 anasali, lakini ameshindwa na wachawi waliosujudu mara moja tu na vitisho walivyowekewa, wakasema hakuna tatizo, vitisho hivyo vikatupata, haturudi tena kwenye amalia ya uchawi, haturudi.
Namna istighfar inavyofanya kazi, namna kutaka msamaha kwa Allah kunavyokuwa na pawa kwenye kifua cha Muislamu. Sasa sahaba Ibn Umar anasema sisi tulikuwa tukimhesabia Mtume kwenye kila kikao chake istighfari 100 kila kikao chake. Wallahi, tabia hii unaipata kwa watu wa tablighi peke yake. Hao ndio wanamtaja Allah kikweli kweli, sio mchezo. Hata sisi sala pia za mtegesho, yaani Muislamu anategea mpaka ibada yake, anategea sala yake kwamba sasa imefika Ijumaa, lakini anazembeaga zembeaga mpaka anaikosa pia. Na wallahi salatul jumaa ingelikuwa ina qadha, wangekidhi Ijumaa. Ingelikuwa kuna uwezekano wa hutuba ikiisha ikatolewa hutuba nyingine, tungepata watu waliochelewa. Kwa nini ameshindwa kufika mapema? Kwa sababu ya dunia. Dunia, ima alikuwa kwenye biashara yake, ama anamsubiri mtu amkope, ama yuko kazini na hawezi sema bwana, siku ya Ijumaa sie tutoka mapema hapa. Hawezi sema bwana, hii kazi ipangwe, lakini siku ya Ijumaa sie tunatoka mapema kama Waislamu. Tafanyaje? Mfano, kuna wadada wengine wanafanya kazi kwenye duka la tiles, sitotaja ni wapi, wanakosa swala pale siku zote. Walipoulizwa na ahali yangu, mbona nyie hamswali hapa? Wanasema sie tulikatazwa kuswali hapa, yaani pale dukani tulikatazwa kuja na mikeka kuswali. Angekuwa ni Muislamu angelisema hii kazi basi, lakini aliona kuuzaga tiles ni bora kuliko ni ibada yake ya sala. Tafanya nini? Kenya hakuna kazi. Kwa hiyo anabakia auze madongo yale ya tiles, lakini swala zake za miaka yote zinapita ndani ya Likoni hii. Sala kupita sio tatizo maadamu yuko kazini. Wallah. Lakini ndugu zetu hawa walioipatia nyongo dunia na kuipuuzilia mbali, wanatoa nyakati zao, wanatoa muda wao, fursa yao. Hata wao wanaweza kusema bana, hata sisi tukauze mitumba bana, hata sisi tukafanya biashara bana, lakini hapana, wameachana yote haya, wanakwenda kuwalingania watu. Alafu anakuja anasimamaga mtu bana, msiwasikilize wale wengine, wafungia na misikiti. Akishawaona jamaa tablighi anafunga msikiti wao. Eti mtume amekuja wageni amafungia msikiti, mtume huyo ameenda zake. Haijatokea kwa Rasul, hata kwa washirikina mtume hajawahi kuwapatia mgongo, hata washirikina. Acha Waislamu waliosema la ilaha illallah kwamba eti wamekuja msikitini kwetu, tunafunga msikiti, hatutaki wakae pale. Iko msikiti iko washafanywa hivyo. Sisi bana hapa watu wa tablighi hatukubali hapa, hatukubali watu wa tablighi hapa sisi. Hayo ni baadhi ya mazingira tuko. Kwa nini? Kwa sababu eti wametofautiana katika madhahibu, yani madhahibu uliofahamu. Kwa hivyo maadamu huyu pamoja na la ilaha illallah yake asikae msikitini kwetu na akwende nayo. Usama anakwenda anamuua bwana mmoja, wakati anakimbia vita vimechacha kabisa kabisa. Anasema hapana, huyu hii la ilaha illallah yake ni anaogopa upanga huyu, kamfuata mpaka afika kichwa. Habari inafikia Mtume, anaulizwa ashaqaqta qalbahu, umemuua, ushapasua kifua chake ukatazama kwamba ni mwongo. Leo anafungiwa Muislamu, anafungiwa Muislamu msikiti kwa sababu eti yeye ni tablighi, msikiti wetu wa salafi. Amesahau kwamba yule ametamka la ilaha illallah, amesahau kabisa, na sio amesahau, bali jeuri. Anafungiwa msikiti Muislamu aliyekuja mgeni wa Allah. Lakini tujiulize sasa hivi ni ibada ya hija, si ndio? Tablighi ameenda hajaenda? Sufi ameenda hajaenda? Maka imefungwa kwa ajili yao, imefungwa, wamefungiwa.
Si walioko Maka ni salafi wote? Sasa hawapo si salafi, wamefungiwa kwenda Maka. Leo anafunga kamsikiti msituni, hakina hata watu waswaliji, hakuna waswaliji. Wamekuja ndugu zao min fajjin amiq, sehemu za mbali sana, wamekuja kuleta nusra dawa, wanawafungia misikiti. Matukio haya huwezi yajua ukibaki hapa Faruk, huwezi yajua mpaka utembee. Mtume alayhi salatu wassalam anamtoa sahaba wake kwenye safu Ali ibn Abi Talib, anamwambia sir hatta tanzila bisahatihim, ewe Ali, tembea mpaka ufike kwenye kingo zao, mipaka yao. Wapi? Yemen. Utawakuta watu huko min ahli alkitab, watu waliopewa vitabu utawakuta huko. Awal shay, jambo la kwanza ambalo kwamba utawaitia nalo, waite kwenye la ilaha illallah. Fa in ajabuka, wakiitikia la ilaha illallah, waite kwenye ibada ya sala. Wakiitikia waite kwenye zaka. Wakiitikia asamu, imekuwa na ulinzi. Dimauhum amwaluhum illa bihaqi lislam, mali yao damu yao imepata ulinzi ila kwa haki ya Uislamu. Leo anakuja mtu kasema la ilaha illallah, anasali tena zaidi ya huyo imamu wa msikiti, naswali kweli kweli, anafungiwa msikiti. Sahaba Mtume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Imran aya 16 17, alladhina yaquluna rabbana, waumini wa kweli kabisa ni wale wanaodaima wanasema e Mola wetu, innana amanna, sisi tumeamini, tumetamka la ilaha illallah, faghfir lana, basi Allah tusamehe. Kwa kila mmoja anatakiwa baada ya kalma yake atake msamaha kwa Allah. Sasa hapa kwenye kutaka msamaha na hakuna ukundi hapa, hakuna ukundi hapa, hakuna. Wote walioamini wanasema e Mola wetu tumeamini sisi, tusamehe. Kashasema mtu la ilaha illallah, ameperform sala yake vizuri, bado leo sisi hatumhesabu kama Muislamu. Anasema Suratu Tauba, wa intabu, na ikiwa wale washirikina na makafiri watatubu. Maana yake aya hii tafsiri yake, kama watathubutu kusema la ilaha illallah, hao makafiri watasema nini? La ilaha illallah. Wa aqamu salata, kisha wakaja wakasimamisha sala. Wa atau zakata, kisha wakatoa zaka kwa aliyekuwa na fadhila ya mali. Fa ikhwanukum fi dini, hao tayari ni ndugu zenu kwenye dini, ni ndugu zenu, hao ni ndugu zenu. Allah anatangaza udugu wa Kiislamu kwenye la ilaha illallah na sala na zaka. Ikitimia vitu vitatu hivi tayari nyote ni Waislamu. Alladhina yaquluna rabbana, na wale waumini wanaosema Mola wetu, innana amanna, hakika yetu sisi tumepata imani, tumepata Uislamu, tumeubeba Uislamu. Faghfir lana, Allah tusamee. Istighfar, Allah tusamee. Faghfir lana dhunubana, Allah tusamee dhambi zetu. Waqina adhaba nar, kisha utukinge na adhabu ya moto. Asabirina, anasema hao tabia yao kwanza uwaga ni watu wa subra, wamebeba sala zima la subra, wamebeba uvumilivu kwenye maudhi, kwenye uzito wa maisha, wamebeba subra kwenye dhiki za magonjwa. Wasadiqina, na wamesadikisha habari za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walqanitina, na wakashika na ucha Mungu. Walmunfiqina, na wanatoa kile walichoruzukiwa na Allah. Walmustaghfirina bil ashar, na wanataka msamaha nyakati za daku. Ashar Ni zile nyakati za kufikia fajri, wao tayari wako macho, wanaleta istighfar. Njoo kwetu leo, mtafute huyo salafi kaishi kwake miaka yote, hutompata kaamka kabla fajiri, hutompata. Amke saa 10 usiku, akae kwenye msala wake, asali raka zake mbili, alete istighfar. Hapana, hutompata, huwezi kumpata. Ikiwa ni practice ya Uislamu uliokuwa na Mtume, wallahi utafuteni kwa hawa ndugu zetu wa tablighi, hapo utapata practice ya Uislamu aliokuwa na Mtume, utapata hapo. Sijakutana na Waislamu wapole mfano wao, sio kwamba ni wajinga, ni wapole. Ndugu zangu katika imani, Allah asema, wanachuoni anasema ulaika humul arifuna almuttaqun, wale walioamini wakasema tumeamini na wakaleta istighfar kisawasawa, hao ndio wajuzi wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuadduna alfaraidha, na wao ndio wanaotekeleza wajibu walioamrishwa na Allah. Wayukthiruna min at-ta'ati wan-nawafili, na wanakithirisha taa na ibada za sunna. Wanakithirisha taa na ibada za nini? Za sunna. Taa ni zile ibada za faradhi, wao ndio wanazifanya kwa wingi, na wao ndio wanaokithirisha sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Njoo salafu anakuambia hatufungi mpaka Arafa. Mtume anasema alaikum bisawm fa innahu la mithla lah, shikamaneni na funga kwa sababu haina mfano wake. Shikamana na ibada ya saum kwa sababu hii funga haina mfano wake kwenye ajri. Leo si yetu tunashibishwa tu tusubiri Arafa, sasa usifunge, kaa mpaka Arafa. Mpaka Arafa, sawa, kuna si wajibu kwanza, si lazima. Arafa pia si lazima. Saumu ya lazima Ramadhani peke yake, lakini misikiti yote inahimizwa ni Arafa tu. Arafa ndio inahimizwa. Mawaidha utasikia Arafa, Arafa, hii ndio, hii sio, hii ndio, hii sio, peke yake. Lakini kwa pata targhibu waumini kwamba ni ayyama alfadila, haya ni masiku bora, atakayeweza kufunga na afunge, atakayekuwa na sadaka yake na atoe. Tujipangeni na vichinjo na wae, kama utakosa wakati, utakosa fursa, basi Arafa isikupite. Hii unaonyeshwa zote hazina maana hizo, wewe ngoja Arafa tu. Watu amka akila tu, kula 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 mpaka Arafa, kwa sababu tumeaminishwa kwamba haina uzito kufunga, haina uzito, haina uzito. Yale malezi ya kiimani na taa hayapo, hayapo, hayapo. Ndio tunakuta hata inapokuja sala ya tarawih, inapokuja wakati wa tarawih, wanaoswali sio wasomi, wanaoswali wale wasomi wote washaenda zao, tarawih haina uzito, sio? Ndio kweli. Wale maimamu wetu, maustadhi wetu wengi hatuswali nini tarawih, wanasali watu wa kawaida msikitini. Maimamu wale wameswalisha isha, wameenda zao, kashasamehewa kama mtume huyu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam anasali mpaka Aisha namuuliza, bwana wewe, mbona unafuraga miguu na kuswali tu na umesamehewa? Anasema nini? Awalam akuna abdan shakura, yani mimi nisiwe katika watu wenye shukurani kwa Allah kwa neema hii aliyonipa ya msamaha. Anasali sio faradhi, ibada za sunna mpaka miguu inafura. Utalipata kwa imamu yupi hili kwamba eti aswali mpaka muone bwana miguu iko nini mfurafura bwana ustadha bwana huyu asimama usiku kucha. Hata hiyo kufanya mchezo kama sio siku kwa kuswalisha, anachelewa pia swala fajr. Chelewa fajr. Ndugu zangu, wanatakiwa Waislamu wawe na ikthar, wingi wa taa na ibada za sunna. Thumma yusari'una ila al-istighfar khashyata at-taqsiri, kisha wafanye wingi wa astaghfirullah kwa kuechelea mapungufu, kwa sababu ibada tunazofanya Zimejaa madoadoa. Madoa haya tumtake Allah msamaha kwa wingi, Allah tusamehe. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia Allah, ma abadnaka haqqa ibadatik, wallahi sijawahi kutoa ibada haki ya ibada yako unataka Allah. Huyo ni mtume. Hatujawahi kuabudu Allah jinsi unavyotaka. Ndio maana akazidisha istighfar. Anatakiwa Muislamu awe ni mwenye kuleta istighfar kwa wingi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makasoro yaliyojaa kwenye ibada zetu, zile mapungufu zilizo kwenye sala, usomaji wa Qur'ani, kwenye funga nini, zinafutwa na istighfar, zinafutwa na istighfar. Waja wema walikuwa wao wakifanya upesi wa istighfar khashyata taqsiri wal khulal au al khulal, kwa sababu ya kuechelea mapungufu na mianya iliyoingia kwenye ibada zao, fima qaddamu min salih al-a'mal, katika zile walizotanguliza kwenye ibada zao. Nasema Allah, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, hawa wenzenu wema waliotangulia usiku kidogo wakilala, usiku kidogo wakilala, wa bil ashari hum yastaghfiruna, na nyakati za daku hizo saa 10 usiku kuelekea 11 wa tayari wako macho. Ibada iliyotajwa ni istighfari. Ameamka mapema sana, anasubiria salatu alfajr, lakini amekaa, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Ameamka huyu kabla fajri, anataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa Rasulullah, nikimalizia hutuba yetu hii kwa leo, naye mtume wa Allah, naye mtume wa Allah, baada an faragha min tablighi risala, baada ya alipomaliza kufikisha ujumbe, alipomaliza kufikisha Uislamu, wabalagha albalagha almubin, na akafikisha tena ufikisho uliokuwa wazi. Alipomaliza kazi yake ya da'wa, nyakati za kurudi kwa Allah zimewadia. Amarahu rabbuhu, Allah alimwamrisha mtume wake. Baada ya hapo alimwamrisha mtume wake an yukthira min adh-dhikri wal istighfar, ya kwamba afanye wingi wa utajo, afanye wingi wa tasbih na wingi wa astaghfirullah. Mwenyezi Mungu anasema idha jaa nasrullahi wal fathu, e Muhammadi, itakapofika kwako nusra na ugombozi wa nchi, nusra ya ushindi na Uislamu ukasimamisha daula yake na ushindi ukawa vizuri, na watu wakawa tayari wanakuja makundi kwa makundi kwenye Uislamu bila ya kuogopa. Ikifikia wakati huo, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ikifikia wakati kila mmoja yuko huru kuitikia Uislamu bila uoga, fasabbih, msabih Allah wakati huo, bihamdi rabbika, msabih Allah, wastaghfirhu, kisha na umtake msamaha Allah. Kafanya jambo jema, kafanya ibada zito, ibada ya kufikisha risala ya Allah, amefikisha ujumbe wa Allah mpaka anawauliza masahaba zake, hal ballaghtu, jamani, ninafikisha, nishamaliza kibarua. Allah anamwambia mtume wake, ikifikia wakati huo msabihi Allah na utake msamaha kwake. Lete tasbihi kwa Mwenyezi Mungu baada ya jambo zito hili jema. Haitoshi kwamba umefanya makubwa, la, pamoja na uzito wote wa kazi ya da'wa na kwamba watu washaitikia wito wa Uislamu, Wanakuja makundi kwa makundi. Wakati huo sio wakati wa kujipiga kifua, ni wakati wa tasbihi na istighfar kwa wingi. Innahu kana tawwaba, hakika Allah daima ni yeye ni mwenye kuleta msamaha kwa waja wake. Ndugu zangu, nukta ya mwisho katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abi Sa'id anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, anna shaitana qala, shaitan alisema, wa izzatika ya Rabb, kwa nguvu zako na utukufu wako ya Allah, la abrahu ughwi ibadika, sitopumzika. Shaitan anamwambia Allah, sitowahi kupumzika mie, daima kila siku niko mbioni kuwapotosha waja wako, madamati arwahuhum fi ajsadihim, madam roho zao bado zinazungumza ndani ya vifua vyao, maadamu roho zao bado ziko ndani ya miili yao, sitowahi kupumzika. Allah akamwambia wa izzati wa jalali, na kuapia kwa utukufu wangu na ubora wangu na taadhimu yangu, la azalu aghfir lahum, nami sitosimama kuwasamehe, mastaghfaruni, maadamu itakuwa daima wanataka msamaha kwangu. Fadhila ya istighfar. Allah hatosimama kabisa akasema mimi sisamehi tena, wameyafanya mengi hawa. Hapana, maadamu imeshikwa istighfari kisawasawa, ahadi ya msamaha kwa Allah ipo. Tumcha Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, na tufahamu kwa hali zote ambazo tunazo, ili ziwe mzuri hali hizo, basi zinawa nzuri pale itakaposhikwa istighfar. Ataibun min dhanb kama la dhanba lahu. Ahibai alkiram, laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, lau nyie mtashika istighfari kwa Mwenyezi Mungu ili mupate kuhurumiwa na Allah tabaraka wa taala, ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu na huruma yake. Kila mmoja ashike neno lake la astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Kila mmoja ahakikishe ulimi wake unataka msamaha kwa Allah jalla jalaluhu, haijalishi kwa uzito wote wa dhambi aliokuwa nao, atake msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Istaqimu li salati wa'tadilu istawu hadu.